Viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza.
Asante.
Wewe Mesia.
Yes. Yes. Ah.
Ninainama,
Iko wakati wako Bwana.
mbele zako Bwana.
Iko wakati wako sasa Yehova. Iko wakati na muda wako. Iko ni wakati wako sasa hapa. Baba, Baba. Yo. Yo, Baba. Yes. Baba. Baba. Leta wakati wako hapa sasa. Yes. Yes.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yes. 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 Yes.
Ukanyiwe Yesu mchunge mabasho mano mango tolekela
Yes. Yes. Yes.
Ushilo Yesu.
Yes.
Kumbakolo washi
Yes.
Yesu ndawe wowe chawono
Yes.
Shike nikanyobele tata obolenge na
Yes. Yes. Yes.
sana dakika Yesu.
Yes.
Mango mobe tata.
Yes. Yes.
Yesu.
Yes.
Chawono bololo atali
Yes.
Chawono.
Yes. Yes.
Bitanga Yesu.
Yes.
Sachile chobe tata.
Baba, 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 Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba, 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 oh, Baba, Baba, oh.
Mwana bamba basi na mwana bamba. Mashile mango mangeni mwana bamba bonja mwana bamba mango. Mangeni mwana bamba basha mwana bamba mwana bamba. Ngine mwana bamba. Kuna basha mwana bamba. Makwacha makala mwana bamba. Ngiko mbapo chitolo. Mwana bamba ulicha mtoto wa mwana. Mwana mtoto. Mashile mango mwana bamba mwishi wa iyo mwana bamba. Mwana bamba wote mwana bamba mwana bamba. Kimali wote mwisho wa iyo mwana bamba mwisho mwana bamba. Bocho wa mchana. Mwana bamba taongeza basi mwana bamba. Ate ni ya bonja. Ate ni ya bonja mwana bamba. Taongeza ate punguza. Makwacha makala mwana mwana bamba mchana. Nge bakala mwana bamba. Ala mwana iri tukanya bonja. Taopunguza taongeza. Makwacha mchana. Naona itakabishina. Amen.
Abachangiwe. Karibu mhubiri.
May we all be seated. It's time for the preacher.
Asante Yesu. Dafura. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kamata microphone. Asante Yesu. Haleluya. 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 Naomba mahali uliko moyo wako uwe wazi. Mahali uliko tu moyo wako uwe wazi. Tuko wakati wa kuita Roho wa Bwana. Tuko wakati ya kuita Roho wa Bwana.
We're at the time of calling the Spirit of God.
Nitaomba watoto muwakamate. Nitaomba watoto muwakamate, watoto muwachunge vizuri.
I would like all the youth to sit down in one place. I would like all the youth to sit down in one place.
Wakati wa kualika Roho ndo huyu.
It's time to welcome the Spirit of God.
Nitaomba kila mtu akuwe hapa, akili zake ziwe hapa.
I would like each and one of us in here to put their mind together and let's all be on one page.
Hapa mahali tupo ndo kwenye roho wako iwe sasa.
So this is a time for you to put all your mind together.
Kama utajisikia unaongea na mtu, ujitahidi kumwachia space kidogo.
If you're sitting next to someone that you're too close, try to give them a space a little bit.
Wakati wangu wa kuwaita Mungu ndo hii, nataka watu wote wakimaliza kupita tunaanza sasa huduma.
This is the time to welcome the Holy Spirit, and I would like to ask everyone to sit down so we can begin.
Yesu alisema ninaenda kwa Baba nitawachia Roho Mtakatifu atakayewaongoza.
Jesus Christ said, I went to my Father and I left you guys with the Holy Spirit.
Hii ndio wakati wetu mie na wewe kumwalika Roho wa Bwana sasa.
This is the time between you and I to welcome the Holy Spirit.
Mwimbaji ataenda na tupatia nyimbo.
Our choir will be singing a song.
Mwimbaji ataenda na tupatia wimbo.
Our choir will be singing a song.
Mwimbaji ataenda na tuimbia wimbo.
Our choir will be singing a song along that time.
Ukijisikia mahali huko kusema unabanwa, unasogea mbele tu hapa.
If you feel like where you are right now, you're being put in one place, just feel free to come forward.
Wakati ambapo Yesu alienda,
The time when Jesus Christ arrived,
aliwaambia mitume, mnisubirie ninakuja.
he told his disciples that wait for me, I will come.
Na yule ambaye atakuja ni Roho wa Bwana.
And the person that will come will be the Holy Spirit.
Na kunaye Baba, Mwana Ni wakati wa kuita Bwana.
This is the time to call the Holy Spirit.
Iko ni wakati wa kuita Bwana.
This is the time to call the Holy Spirit.
Mwimbaji uko tayari kukamata microphone yako?
I'll probably be ready to grab your mic.
Utatupatia zile nyimbo za kuingiza mtu kwenye kipindi ya maombi.
He will give us the songs where you bring someone close to start praying.
Nataka mtu akuwe close na Mungu leo.
I want someone to go out to be close to God.
Wengine wanajisikia kulia machozi.
There's some people feel they want to cry.
Nikimwambia hata Yoshua kusema Yoshua, uende ukufe kwa ajili ya maisha yangu, anakuambia siwezi.
When I asked Joshua to go and die because of me, he will say no.
Mtoto wa Adamu alikuja kwa ajili ya maisha yako.
But Jesus Christ came and died for you and I.
Bwana Mungu nga yes. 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 Yeah. Iko wakati wa kuita Roho wa Bwana ndani ya maisha yako. Kuna wakati wa Bwana ndio huyu, ndio hii tuko nayo sasa hivi. Ah, yes. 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 Oh, rasa kemenega. Baba. Rai menegora rita menegara. Ah, rai setere menegara rita baba. Iko wakati wako wa kujiconnect na Mungu. Jisikie kumconnect Roho Bwana. The time, the time, the time. Muda wa Bwana, muda wa Bwana. Muda wa Bwana, muda wa Bwana ndani ya maisha. Yes. Ah. Msikate nyimbo, msikate nyimbo, mwendelee. Msikate nyimbo, mwendelee mnaimba. Yes. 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 Nataka mtu akuwe connected na kuna Mungu. Nataka watu mafikiri yako iwe hapa. Ukisikia mahali uko na Bwana unasogea mbele. Ukisikia mahali uko na Bwana unasogea hapa, unakuja mbele hapa. Ukisikia mahali uko na Bwana unasogea mbele, tunaomba. Ukisikia mahali uko na Bwana unasogea hapa mbele, tunaomba sote. Unasogea tu hapo na mwimba Mungu wako hapa. Unajisikia Roho wa Bwana tembea leo ndani ya maisha yako. Ah, yes. Ah, rise and God. Ah, kila mwenye kuna microphone asogea hapa mbele. Kila mwenye kuna microphone akuye hapa mbele, akuye ingia hapa. Nataka tuconnecte Mungu saa hizi. Nataka tumconnecte Mungu na maisha yako saa hizi. Ah, patia mtoto, pana mtoto, pana mtoto. Pana mtoto, tusogee hapa mbele na microphone. Maandiko yanasema hivi. Wamitume walijazwa na Roho Mtakatifu. Huduma ilikuwa ni asili ya wafanyakazi wa Bwana. Nataka uwaconnecte maisha yako leo. Sikia uchungu. Sikia uchungu wa maisha. Sikia uchungu wa maisha. Sikia uchungu wa maisha. Roho wa Bwana alikuja. Alikuta wakina Petro wanamsubiria. Alikuta wakina Petro wanamsubiria. Alikuta wakina Petro wanamsubiria.
Kuna mambo mengine haisimami ndani ya maisha yako. Kuna mambo mengine haisimami kwako. Kuna mambo mengine bado haujakonekta na Mungu. Kuwa connected, kuwa connected na leo hii. Wafanyakazi wa Bwana walimchunga Bwana akuye. Wafanyakazi wa Bwana walimchunga. Kanisa ya kuwa connected na Roho wa Bwana sasa hivi. Kanisa akili zako hazijaikala hapo ndani, ziko kwa nje. Kanisa haujakonekte maisha yako kwa hii mkutano. Kanisa haujakonekte bado roho yapita hapo ndani. Maisha ya Kristo, nafasi ya karama ya Kristo. Akawatuma, akawatuma, akawatuma Yesu.